Licha ya serikali kupiga hatua kubwa katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma za kiafya kwa ukaribu, lakini bado wananchi katika kijiji cha Nyarutefye, kata ya Buziku, halmashauri ya wilaya Chato mkoani Geita, bado wanakumbana na changamoto ya kufuata huduma ya kituo cha afya kwa zaidi ya kilomita 20, hali ambayo inawafanya watoa huduma kuja mara mbili kwa mwezi ili kutoa huduma za kliniki. Hayo yameelezwa na afisa mtendaji kijiji cha Nyarutefye, Bi Beliana Manumbu, wakati akisoma taarifa ya ujenzi wa jengo la zahanati ya kijiji mbele ya kamati ya siasa ya wilaya ya Chato ambayo imetembelea miradi mbalimbali ukiwemo mradi wa zahanati hiyo ambao haujakamilika kwa kipindi cha miaka 12 kutoka mwaka 2009.
Kijiji cha Nyarutefye kilianza ujenzi wa zahanati ya kijiji mnamo mwaka 2009 kwa michango ya nguvu za wananchi kwa ramani iliyotolewa na halmashauri, na ilipofika mnamo mwaka 2012 boma lilikamilika kwa thamani ya shilingi milioni 15,980,000 tu. Fedha zote hizo ni michango ya wananchi. Kijiji cha Nyarutefye kinapata huduma za kiafya kutoka zahanati ya Buziku ambapo ni kilomita 5 kutoka Nyarutefye hadi Buziku, na kituo cha afya Bwanga ambapo ni kilomita zaidi ya 20 kutoka Nyarutefye hadi Bwanga. Ombi maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, kutokana na wingi wa watu uliopo katika kijiji cha Nyarutefye na uhitaji wa huduma za afya na kuzingatia kuwa boma limekamilika kwa zaidi ya miaka 12 iliyopita, tunaomba serikali iunge mkono wananchi kwa kukamilisha na wapate huduma za afya. Kwa sasa huwalazimu watu wa huduma kutoka Buziku kuja mara mbili kwa mwezi kwa ajili ya huduma za kliniki.
Tuna uhakika kabisa, mimi nawaambia kuna maeneo mnapeleka pesa ambako kimsingi wala hazihitajiki kama zinavyohitajika sehemu zingine. Tunajua na tuna ushahidi. Na ina maana yake mnajenga himaya zenu, badala ya kujenga himaya ya CCM mnajenga himaya zenu halmashauri. Kwa hiyo nendeni, tutakapokutana tarehe 13 kuwe na majibu mazuri kabisa, mwenyekiti wa halmashauri na watendaji wako, muwe na majibu mazuri kwa ajili ya jambo hili. Tunajua ziko zahanati nyingi, hata ya kwako ile inahitaji hela, lakini ukichukua kilomita kutoka kwako kwenda kwenye zahanati nyingine iliyopo karibu na hiyo hazifiki kilomita 5. Nasema uongo? Kwani kutoka hapo kwako Minkoto kwenda Bwanga ni kilomita ngapi? Sasa swali, kanuni ya kuvumilia huwa inaanzia muda gani? Kwamba huyu mtu ameshavumilia mpaka hapa au bado imo kwenye utaratibu wa kuvumilia? Inachukua muda gani? Ukizingatia taarifa hii, hili jengo lina miaka 12. Je, kanuni ya kuvumilia ili mtu aonekane amevumilia vya kutosha na amefika mwisho ni miaka mingapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli wananchi wameshavumilia sana, na ndio maana nikasema katika mwaka huu wa fedha bajeti tunayoendelea nayo hapo pia nayo itapita kwenye vikao vyako. Jengo hili la Nyarutefye litakuwa kwenye bajeti zetu za halmashauri.
Mwenyekiti, naomba nimuulize DMO.
Ikiwepo naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi ni kweli wamevumilia kwa muda mrefu, kwa miaka 12 kweli sio miaka michache. Kwa hiyo naamini kuanzia mwaka ujao wa fedha wataona kidogo matunda ya serikali yatafika hapa kwa ajili ya kusaidia kuwasogezea huduma za afya karibu.
Mimi nirejee kwamba kwenye bajeti ya mwaka huu 24/25 tulikuwa tumeweka hilo jengo likiwemo na la Minkoto. Kwa kweli majengo hayo ni pasua kichwa. Ni kweli tuna majengo mengi, halmashauri kama halmashauri kuyamaliza na kwa shida kama alivyozungumza. Mimi ningeshauri mkurugenzi afanye andiko maalum Wizara ya Afya, angalau tuweze kuyapunguza kama inaweza, afanye andiko maalum la kuyaombea haya fedha. Vinginevyo kama ni majengo mawili mawili, mara bajeti haitekelezeki, kwa kweli hatutafika vizuri.